Dr. Grace, hongera sana. Umependeza sana. Wanawake wengine wanaitikia mwanamke ni jeshi kubwa, lakini wakisema mwanaume wanaitikia kwamba mwanaume ni jeshi kuu. Wewe kwa upande wako, kwa nini mwanamke ni jeshi kubwa?
Naweza kusema kwamba mwanamke ni jeshi kubwa kwa sababu mwanamke ndiyo mzazi. Mwanamke ndiye aliyemzaa mwanaume, aliyemzaa mwanamke. Ndiyo aliyelea watoto hao tunaoita jeshi. Kwa hiyo unaposema mwanamke ni jeshi kubwa, kwa sababu mwanamke ndiyo aliyetumika kuleta hao majeshi duniani, lakini ndio aliyelea kwa maana ya kwamba kuwakuza, kuwapa maadili. Mwanamke ndio kwenye familia ndio yuko karibu na watoto zaidi, kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa katika maadili mazuri. Kwa hiyo tunapoongelea kwa mfano jeshi katika maana zote, iwe ni jeshi la nchi, iwe ni jeshi kwa maana ya kwamba labda uchumi, wote hao wametoka kwenye mikono ya mwanamke. Yani ni watu ambao wamekuzwa, wamepewa maadili na mwanamke. Utaona kwamba hata katika familia, awe ni kijana wa kiume au wa kike, amepata mambo mengi kutoka kwa mama. Kwa hiyo mwanamke ni jeshi kubwa kwa sababu mwanamke ndiyo ametumika katika kuhakikisha kwamba analeta na kukuza na kuingiza maadili na mambo mbalimbali katika watu wote ambao tunaona, iwe ni katika nyanja mbalimbali, iwe ni jeshi, iwe ni elimu, iwe ni nini, mwanamke ametumika katika namna hiyo, jinsi ambavyo Mungu ametengeneza uumbaji wake. Yeah.
Na ni kweli kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza, au mwanamke anaweza akajiwezesha mwenyewe?
Mwanamke akiwezeshwa, naweza nikasema anayetuwezesha ni Mungu. Mungu ndiye anayetupa vipaji vyote ambavyo tulivyo navyo. Kwa hiyo sio kwamba tunawezeshwa na mwanadamu. Mwanamke Mungu alivyomuumba anaweza kuwezeshwa, kwa maana ni kwamba yale mazingira yakiwa ni wezeshi, basi mwanamke anaweza kwa jinsi ambavyo Mungu amemuumba, lakini sio kuwezeshwa kwa namna ya kuwezeshwa na mtu mwingine, lakini ni kuwezeshwa kimazingira aweze kumfanya yule mwanamke aweze kutoa vile vitu ambavyo Mungu ameviumba viko ndani mwake. Wanawake wanaweza wenyewe, lakini mazingira yakiwa sahihi. Yeah.